Moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook na TikTok, unaweza like na kufollow, na hiyo itakufanya uwe kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. So tunaaminika sana na nashukuru pia kwa wote jinsi mko mnazidi kuwa pamoja na sisi na mnatupa nguvu ya kutosha. Habari ambayo tutakwenda kuichambua leo sio kubwa kwa mapana sana, lakini ni kubwa kwa content yake ambayo iko ndani. Unajua kwamba siku hizi hizi siku mbili tatu hivi ambazo zimepita, majeshi ya FARDC pamoja na UPDF yamekuwa yakifanya kazi kwa pamoja na hivyo kuweza kuwa track waasi wa ADF. Na hivi jinsi huko unaangalia hii hapa ni kwamba baada ya zile taarifa zetu za asubuhi na za jana, waasi 52 ambao waliuliwa wa ADF na wengine 70 kuweza kukamatwa, ndo hawa ambao huko naona kwenye hizo video wakisafirishwa kutolewa ndani ya magari na hivyo kupakiwa ndani ya ndege kutoa Biakato. Mara hapo ni katika maeneo ya Biakato, wanatolewa Biakato, sasa wanapelekwa sehemu ambako watakwenda kuhukumiwa. Wananchi wao wanapiga kelele na wanataka kwamba hawa watu waweze kunyongwa, waweze kuuliwa. Wengine wanasema waleteni tuwachome moto, maana wamekuwa wakiwatesa sana raia. Unaona, ADF ni kikundi cha wahalifu cha waasi ambao wametokea Uganda na makazi yao yako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kazi yao kubwa ni kuua, kubaka na kunyang'anya raia mali zao na hivyo kuweza kuleta shida kubwa sana. Walikuwa ni waasi ambao walikimbia Uganda, na kawaida ya muasi akikimbia nchi kwenda nchi nyingine anaenda kujipanga juu ya kwenda kurudia kwao na kuweza kuchukua tena madaraka, lakini wao badala ya kujipanga ili warudi kwao, wako wanaingia sasa katika raia wa Kikongomani kuanza kuwaibia na kuwaua. Kila mwezi ADF wako wanaua watu wasiopungua 10. Kila mwezi ADF wanaua watu. Sasa majeshi ya pamoja ya FARDC pamoja na UPDF baada ya kuanzia mwaka juzi walivyoweza kuweka nguvu zao kwa pamoja na kuanza shughuli za kuwatafuta, maana Uganda ina wasiwasi kwamba ADF wanaweza wakajikusanya wakarudi Uganda kwenda kuvuruga usalama kule, maana waliwahi kwenda Uganda mwaka juzi na wakaua watu katika mkoa wa jirani tu na Kongo. Sasa hilo likashtua serikali ya Uganda na ikapita inaomba ruhusa na Wakongomani wakakubaliana, ikaingiza wanajeshi wake Kongo ili kuanza kuwatafuta ADF NALU. Sasa hapa jinsi unavyotizama wameweza kuuliwa 52 na 70 wamekamatwa, na hivyo wanapakiwa ndani ya ndege ili kuweza kupelekwa sehemu ambako watakwenda kuhukumiwa. Ndio hali ambayo iko inaendelea sasa hivi ndani ya Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri, na maana hao watu wana operate Kivu Kaskazini na Ituri, ndio sehemu zao ambazo wanafanyia hizo operation zao, na hivi sasa inakuwa iko ni nguvu ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na UPDF kwa pamoja, serikali ya Uganda kuweza kuwa na watrack hawa watu ili kuweza kurejesha usalama. Kwa sasa hivi kidogo hali inaonekana kutulia tulia, maana sio tena kama ilivyokuwa mwanzo kwa ADF walikuwa wanaanza kutembea jinsi wanavyotaka, kuua watu jinsi wanavyojisikia. Hivi kidogo kunakuwa kuna kausalama kidogo, licha kwamba sio sana, lakini angalau kausalama kadogo kanaonekana, na hivyo kata fanya raia kuweza kuishi maisha mengine ya kidogo, kuanza kwenda mashambani, kuanza kufanya kazi zingine, maana ilikuwa iko ni ngumu sana kwa raia kwenda kwenye shamba zao. Kwa hivyo unakuta mazao yanaozea porini, na pia misimu ya kulima ikifika raia wanashindwa kwenda, maana hawawezi kulima kwa kuhofia waasi wa ADF, maana walikuwa wanawanyanyasa kweli kweli. Sasa hivi serikali ya Kongo imeweza kuchukulia mambo kwa serious na hivyo kuanza kuwatafuta kwa bidii zote, maana hapo awali ilikuwa kuwa kama ni mzaa mzaa hivi, hawakuwa wanaweka forces za kutosha, hawakuwa wanafanya jitihada za kutosha nini, upelelezi ulikuwa ni hafifu. Kwa hivi kidogo nguvu iko inaonekana kwa upande wa FARDC na yote inachangia ushirikiano pamoja na UPDF. Majeshi yote mawili kwa pamoja kunafanya nguvu kubwa, na tutakwenda kuangalia hii na pia tutasikia sikia baadhi ya maneno ya raia jinsi wako wanataka watu waweze kuwaleta, waweze kuwachoma moto, maana wamekuwa wakiwanyanyasa na kuwatesa raia pasipokuwa na hatia. Hii ni Baraka1 TV, tuko pamoja na wewe, endelea kushare, kusubscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kunapata kila habari kutoka kwetu. Rajabu Akili Kabonga, the one only town DJP.
Angalia kwanza hii hapo.
Unapotizama hii hapo, make sure kwamba unaisambaza pia kwa watu wengine, na hiyo itaweza kusaidia ili mambo yaweze kuwa yanakwenda sawa. Hii ni B1 TV, karibu tena kwa wote na tizama hii hapa.
Famille njo bale banabaleta banalu, njo bale banabaleta famille, banabaleta njo bale banda baingiza mu hélicoptère, njo bale bamai banalu. Hapa tuko Biakato, hapa tuko Biakato ku stade ya Biakato, ndio tuko ku stade ya Biakato hapa. Banalu bale bebalibania mitume, bebalibania mitume, njo bale biko na baingiza mugari, njo bale, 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 njo bale famille, njo bale banalu, njo bale famille banabashukisha bina baingiza mu hélicoptère, banataka babeba bamama na batoto, bamama na batoto, Bamama na batoto njo bale. Tuko kambali kidogo, tuko kambali kidogo, Tuko kambali kidogo. Famille njo bale, njo bale, njo bale, njo bale banabaingiza na ba blessés, kuko balelumia mu masasi, babebe mutu na babebe banake unakosa miko namna gani? Unaona njo bale bi unababeba bi unabaingiza mu hélicoptère, njo bale nalu njo ile nalu njo bale, njo bale nalu njo ile biko naingiza mu hélicoptère, nalu njo ile benye biko natutesa bale, njo bale biko natutesa, njo bale biko natuua, njo bale, njo bale, njo bale bina bashukisha, bina bashukisha. Basi niko tuko mbali kidogo, chabe jito autoriser tuingie ndani, tuko kupembeni, njo hatuko naona bien mais njo bale bana baingiza mu hélicoptère. Aya, ni baya mingi sana, ni baya mingi, walibanya baya mingi, ni baya mingi kabisa, ni baya mingi kabisa, ni baya mingi. Famille njo bale, njo bale audio itakuwa ya mrefu, mena baonesha vyote. Ndio famille batoto njo bale bina baingiza mu hélicoptère, njo bale famille. Famille njo bale na batoto njo bale basa balipata masasi kule forêt, njo bale, njo bale, njo bale bina baingiza mu hélicoptère, banata babeba. Ndio niko kambali, niko kambali, niko kambali kidogo, njo bale, ndio njo bale, njo bale kabisa, niko na babeba, wanakia wakamata, ndio wanakia wakamata kabisa, njo bale, Njo bale famille. Na soda UPDF alipata balle perdue, alipata balle perdue UPDF, soda UPDF alipata balle perdue, ndio nana kia naenda, ndio famille, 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 njo bale, njo bale bamama tiketike na batoto baliwa babwanabo kule, balibapika sana kule kabisa, balibapika sana, njo bale, njo bale famille, ona famille, ona njo bale, manake bibi natumaliza, njo bale famille, njo bale bibi natumaliza, ndio ona njo bale famille, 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 njo bale bibi natumaliza, njo bale wanababeba. Okay, ndio na mzungu anaonekana mubao, mzungu ya mtoto mzungu kabisa. Ba Amerika tuna vitu binatotesa, ndio binatotesa, tuko mbali, tuko mbali, ndio Biakato, tuko Biakato, banakia beba ba blessés UPDF, ba blessés bengine balelumia na banalu bamere wa mimba na mtoto benye balipata balle perdue, ndio njo bale bana nani, ndio banaenda, njo bale banaenda, banadécoller, banaenda kabisa, banabeba bashenji na bado watabapika tu, na bado kabisa bengine bataogopa kabisa mwele acte, batakimbia, batakimbia kabisa, batakimbia, ndio manake iko nani akabambi ile, manake njo bale ndio unatayarisha kutaka enda, wanaenda kabisa, wanaenda wanabeba bashenji kama banabapeleka kule wapi, hatujue kabisa, hatujue, njo bale wanaenda, wanaenda. Basi famille njo ile efo Efo njo ile, efo njo ile kabisa, efo njo ile hapa Biakato, tuko Biakato hapa kabisa, ndio efo njo ile, banaenda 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 banaenda, ndio famille, ndio bale banaenda famille. Basi peuple ya Biakato nafurahi sana kwa acte yenye UPDF iko nafaa, inafurahi sana. Guerre ni ya mingi.